Mke wangu ni mwalimu, mimi nina miaka 27 sasa kazini, mke wangu ana miaka 15, lakini yeye mshahara wake ni mara mbili yangu mimi kwa elimu ile ile na nimemzidi pia kielimu. Sasa najiuliza swali, baba mmoja, watoto wa baba mmoja, kwa nini tuna vipato tofauti? Kwa nini sisi katika serikali hii, Mheshimiwa Waziri, mfanyakazi form 4 wa polisi, wa uhamiaji, wa TRA wanapishana kabisa vipato kwa level za juu sana. Katika manispaa hii hapo mbele una makamishna waandamizi, una makamishna wasaidizi. RPC wangu hapo Mzee Njewike, mshahara wake kuna mtu pale manispaa mdogo tu anapokea, mdogo tu, tena kwa level tofauti ya elimu. Sasa sijajua sisi ni laana huku tumelaaniwa au ni
Mko kwenye hatari kubwa sana. Sio kila kazi unayopewa nenda tu ukavamie vamie.
Not every work you are given, you should go.
Kaue unaua, kapige unapiga.
You are to go and kill or beat, you do.
Kuna watu hawapigwagi.
The people you cannot strike.
Ukimwaga damu yao umejimwaga damu wewe na uzao wako wote, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne ni laana tupu.
When you shed their blood, you have shed off your blood, you and your generation. From first to fourth is completely cursed.
Na ndio maana leo, si kwa ubaya, asilimia kadhaa ya watoto wa maaskari huwa wanakuwa watoto wa ovyo tu.
And that's why today, big percentage of children was their fathers were soldiers.
Ukiona mtoto wa askari
They cannot be understood. When you see a child soldier, is understood.
anaeleweka, jua huyo askari aliamua kuitumikia haki bila kujali kazi yake.
Know that they served on justice.
Alikuwa yuko tayari hata kazi atoke, lakini alisimamia haki katika uaskari wake.
They're ready to left their work but stand on justice.
Watoto wake huwa wanaeleweka. Lakini askari yeyote aliyetumika kuua au kudhuru wengine, kupiga, kuharibu watu, watoto wake huwa wanaharibika.
Their children are understood, but any soldier who was used to kill, to strike or to destroy people, their children get destroyed.
Wengine wanakuwa makahaba, wavuta bangi, walevi, hawataki shule, majambazi.
The others become prostitutes, bad addicts, drunkards, they don't want school.
So, gereza lile lile uliowasonkobeka watoto wa wenzako bila hatia, gereza hilo lile litawasonkobeka watoto wako wenye hatia.
It's the prison that you send other people's children without justice.